Hujambo na karibu mpenzi wa runinga ya Elvis Nyama Ndogo. Zimegonga saa 12 katika kanda ya Afrika Mashariki, na hizi ndizo baadhi ya habari tunazokuandalia. Msomaji wako ni mimi John Ouma. Kiongozi wa chama cha ODM na pia kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema kwamba watafanya mazungumzo yeye na rais iwapo rais atakuwa tayari kushusha bei ya bidhaa chini. Na michezoni ni kwamba Arsenal inajiandaa kupewa taji hivi hii wikendi.
Sauti yangu ndio hiyo, yani nikipiga news ama nikisoma news, nikitoka nje, wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wanasikiza redio ya shule wananiambia kwamba una sauti nzuri, umebarikiwa. Hata saa zingine wanaweza wakakuambia kwamba ufanye story ingawa hauna mahali ambapo utazipeleka, lakini siku hizi tunashukuru smartphone zipo, yani unaweza ukafanya story ukarusha mtandaoni na likaja likasomwa na angalau usaidizi ikapatikana. Hiyo wakati unapata kwamba hakuna mtu ambaye anatoka kwa jamii yako anataka kusikia simu yako, ukipiga linakatwa. So ilifanyika vibaya, lakini tunashukuru angalau leo tuko hapa. Saa zingine pia unapata mandugu zako ama kaka zako wanakuomba pesa kwa sababu wanasikia uko town, uko campus, unaona. Nilipojiunga na chuo ya maandishi wanahabari ama journalism school, nilikuwa nafikiria kwamba masomo ambayo watu walikuwa wanafanya pale ama vitu ambazo nilikuwa natarajia sisi kufanya pale yalikuwa matatu peke yake. Moja ama la kwanza likiwa kupokea simu ya wapigaji wale ambao huwa wanachangia katika mada ama kwa mada, na lingine ama la pili nikawa kwamba nafikiria pia kwamba yani ni kuongea mazungumzo tu, yani unazungumza na kusoma habari. Sasa nikwambie maajabu ambayo nilipata pale ni kwamba kulikuwa na masomo ya aina mbalimbali. Ukiwa pale unaweza omba hata shilingi 10. Macomrades wanaelewa haya mambo. Unaweza omba shilingi 10 ama saa zingine umekosa shilingi 10, shilingi 10 yani. Kwa majina kamili naitwa John Major Ouma. Nilizaliwa Mombasa, ila kwa saizi mimi ni mkaji wa Kisumu. Kusoma nilianza kusoma Changamwe Primary, kidogo kidogo tukaja pale Kitale, nikasoma pale Masinde Muliro Primary na Central. Hapo ndo nilimalizia shule, niseme shule ya msingi. Alafu nikapata alama ya 276, nikapata nafasi kujiunga na Lions iliyoko hapa Kisumu. Na nikapata nafasi kumaliza shule, nikamaliza kidato cha 4, alafu nikaelekea college. Mamangu ama wazazi wangu ndio walichangia mimi kuama kusoma, kwanza kusoma pale Mombasa, alafu kidogo nikaelekea Kitale, alafu kidogo nikaelekea Kisumu. Baba alikuwa anafanya na watu wa zama hizo walikuwa wanajiita County Council. Sasa alivyopigwa transfer ilibidi sasa tumehama tukaenda Kitale, na ndio maana nikasoma kule, nikaja nikamalizia Kitale shule ya msingi. Alafu sasa secondary, sasa hapa secondary ilikuwa hapa Kisumu. Najua baba sasa alikuwa amehama kule Kitale, tukaelekea sasa tukaja Kisumu, tukaanza maisha ya Kisumu, na ndio nikapata nafasi pale Lions. Maisha yangu ya college nilipata alama ya C-, ndio nikajiunga na college moja kule Eldoret, na huko college nilienda kufanya mambo na utangazaji katika diploma level. So nimefanya diploma katika tasnia ama masomo ya wanahabari. Nilikuwa nafanya pale Nilikuwa nafanya journalism tu and mass media communication in general. Nikafanya hivyo, but kidogo nikaja nikaamua kwamba sasa nafaa kuspecify. Sasa kuspecify nikafanya broadcast journalism. Sasa hapo ndo niligundua kwamba nilikuwa na passion. Kitu kile ambacho kilinipa changamoto ni kwamba nilichangiwa na watu wengine, na pia changamoto ambayo ilinichangia mimi sasa kufanya hiyo kozi ama kujiunga na tasnia ya wanahabari ni kwamba nilikuwa naona kuna watu ambao walikuwa wanateseka, lakini sauti yao haikuwa ama sauti yao ilikuwa haisikiki hata. Ndio maana nikaamua kwamba nifanye. Na kutokana na hilo pia nilikuwa napenda kumtazama sana mtangazaji wa zamani wa KTN, Mohamed Ali, ambaye alikuwa anafanya investigative journalism pale akiwa KTN. Nilikuwa naona sana alikuwa anaibua mambo ambayo yalikuwa yamefichwa. Sasa yeye alikuwa akifichua. Sasa yeye ndiye alinipa morali. Na pia jinsi ambavyo nilikuwa naona watu walikuwa wanaishi, unapata mtu ana shida lakini kujieleza ni shida. Yaani ni hiyo tu, yani changamoto vile watu walikuwa wanaishi. Sasa nikaamua angalau siku moja nitafanya hiyo kozi ama nitajiunga na tasnia ya wanahabari ili nije nikawa sauti ya wanyonge, sauti ya watu ambao hawasikiki. Babangu alikuwa ananiambia kwamba alitamani kuwa mwanahabari akiwa anasoma, akiwa katika shule ya upili, lakini karo ilileta shida, ikawa sasa ameacha, hakumaliza shule, lakini alikuwa ameishi kusema kwamba siku moja akija kuzaa watoto angalau atashawishi mmoja angalau ajiunge na tasnia ama shule ya uandishi wa habari. Mamangu ama wazazi wangu na baba, mama na baba wote waliniunga mkono. Wanafurahia sana kwa sababu baba alikuwa anapenda mtangazaji fulani alikuwa anaitwa Billy Omala pale KBC, kama ulipata nafasi ya kumsikiza. Sawa, alifurahia na walifurahia wote, mpaka sasa wanafurahia. Nilipojiunga na chuo ya maandishi wanahabari ama journalism school, nilikuwa nafikiria kwamba masomo ambayo watu walikuwa wanafanya pale ama vitu ambazo nilikuwa natarajia sisi kufanya pale yalikuwa matatu. Moja ama la kwanza likiwa kupokea simu ya wapigaji wale ambao huwa wanachangia katika mada ama kwa mada, na lingine ama la pili nikawa kwamba nafikiria pia kwamba yani ni kuongea mazungumzo tu, yani unazungumza na kusoma habari. Sasa nikwambie maajabu ambayo nilipata pale ni kwamba kulikuwa na masomo ya aina mbalimbali. Kuna ile ya editing pia kulikuweko na bado linafanywa mpaka sasa. Kuna camera work na mambo mengi tu sana. Kuna pia waandishi wa magazeti na pia kuna mambo mengi tu, mambo yalikuwa chungu nzima. Unajua jinsi ambavyo unaniona hapa, pia kuna wale ambao wako tu kwa kamera. Sasa sikuwahi fikiria kwamba ningepatana na vitu kama hizo. Nilishtuka hadi sasa nikasema, hey, mambo yamekuwa mengi, hii hata heri sasa ningekuwa niseme seremala, lakini angalau tuko, kwa sababu pia kulikuwa na kitu ambacho ama kitu ambayo ilikuwa inatusukuma kwa undani. Yeah, one of the challenges that I faced during my schooling time at college was like I didn't have a school fee. Nimefukuzwa shule ndio hiyo. Naweza nikasoma lakini siwezi nikafanya mtihani wangu, unaona. Na pia kwa hiyo wakati that time yenye nimefukuzwa shule, unapata pia landlord pia amekuja kufunga mlango wake. Sasa niliteseka sana. Ile ingine mbaya zaidi ni ile siku umekaa mahali marafiki zako wanakuja wanakuambia kwamba hey, leo nataka twende tukule smoky. Saa zingine uko na shilingi 50 kwa sababu nyinyi kwenu nyumbani hamna chochote, mko tu. Hata ile saa zingine unaweza lala njaa, saa zingine umetumiwa pesa tuseme 50, 100. Ukiwa pale unaweza omba hata shilingi 10.
Macomrades wanaelewa haya mambo. Unaweza omba shilingi 10 ama saa zingine umekosa shilingi 10, shilingi 10 yani. So saa zingine unapata kwamba nimeenda pale na marafiki zangu, unaona wanakula vitu, ama jana ulinunuliwa alafu leo sasa wewe unafaa kununulia wenzako pia. Sasa unapata watu wamechukua masmoki, na unajua bei ya smoki si rahisi vile watu wanafikiria, ni ghali, si zaidi lakini ni ghali kadri tu hapo niseme. Sasa watu wamechukua maboys wako watano ama sita hivi, wamechukua kila mtu moja moja ama wamekula mbili mbili, alafu unaambiwa wewe ndio unalipa. Na ukijiona mwenyewe unaona unajipata kuna shilingi 50 peke yake, kumaanisha smoki yenye sasa umenunua ni moja. Sasa hiyo ndio aibu yenye niliona, yani ikabidi simu yangu imeshikwa. But hiyo ni story ya siku nyingine. Best moment in school, college. Nakumbuka yani sasa yani ilikuwa inafanyikanga, yani nishamaliza kila kitu, nimelipa fee, sauti yangu ndio hiyo, yani nikipiga news ama nikisoma news, nikitoka nje wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wanasikiza redio ya shule wananiambia kwamba una sauti nzuri, umebarikiwa. Hiyo yani mimi kuambiwa hivyo yani ilikuwa inafanya yani naiona ni kama ni best moment. Juu ukishapiga kazi alafu mtu akwambie baadaye umefanya kazi nzuri, hiyo ni best moment, kwa sababu most of the time haikuanga rahisi na haikuwa raha. So whenever umefanya kitu then someone appreciates your work, it was just, nitaweza sema hiyo ilikuwanga best moment zangu tu. Na pia kupita mtihani, unapata kwamba umefukuzwa, umekaa nje hata mwezi mmoja, ukija shuleni kufanya mtihani unapita. Worst moment yenye ilinitendekea nikiwa shuleni ilikuwa kwamba kuna siku tu yani nitarudia tu, rent inatakikana, school fees sijalipa, exam fee bado sijalipa, watu wanaenda kufanya mtihani lakini wewe uko nje. Kuna siku ambayo niliwahi kosa kufanya mtihani kwa sababu sikuwa na hela ama karo, na pia kule kwa landlord mlango imefungwa, mlango ulifungwa, ikabidi sasa nimeenda kukaa na rafiki yangu siku kadhaa, ndio tena nikarejea, nikapata hela kidogo, nikarejea. Hiyo wakati unapata kwamba hakuna mtu ambaye anatoka kwa jamii yako anataka kusikia simu yako, ukipiga linakatwa. So ilifanyika vibaya, lakini tunashukuru angalau leo tuko hapa. Na pia unapata kwamba pia uko shuleni, huwezi ukaomba pesa nyumbani kwa sababu unajua hali ya nyumbani iko vipi. Saa zingine pia unapata mandugu zako ama kaka zako wanakuomba pesa kwa sababu wanasikia uko town, uko campus, unaona. So life haikuwa rahisi. My first time being on air, the feeling was just wow, fantastic. Like I saw like the dream that nilikuwa nayo tangu utotoni, angalau sasa ilikuwa imetimia. So it was just positive and I was very much happy since I saw it that my dream, or the dream that I had, was somehow visualized. So I was so much, much happy. I saw like the dream that nilikuwa nayo tangu utotoni, angalau sasa ilikuwa imetimia. So it was just positive and I was very much happy since I saw it that my dream, or the dream that I had, was somehow visualized. So I was so much, much happy being on air. Yeah, I can say the like the nini the haikuwa rahisi since like you're talking to people whom you're not seeing and it was challenging. Unaona, siku ya kwanza mimi kuingia on air nilikuwa naendesha kipindi fulani. Sasa ilikuwa inabidi kwamba yani ndio niwe sure ama niwe na uhakika kwamba kitu ambacho nafanya kuna watu wanasikiliza ama wanasikiza mahali, ilikuwa inabidi napeana namba za simu, angalau mtu anapiga simu namuuliza unatupata ama ananiambia kwamba nakupata kwa njia iliyo shwari. So hapo ndio ilikuwa inania, yani hapo ndo sasa nilikuwa na feel kumbe nasikizwa. Lakini ile wakati ambapo yani bado watu hawajaanza kuzungumza, nazungumza peke yangu, ilikuwa haikuwa vizuri sana. Naweza sema that it was somehow tricky since hausikiki, yani una feel kwamba hausikiki, na pia inataka unakuwa na mambo ama unakuwa na maneno, kwa sababu ukienda pale kama wewe ni mwendeshaji wa kipindi na hauna jambo ama hauna maneno, yatakuwa ngumu sana. So haikuwa rahisi, niliogopa ogopa kidogo, nilikuwa na uoga fulani kwa sababu sikuwa najua kwamba nasikizwa na watu. My worst moment on air ni naweza kumbuka vizuri ni ile kwamba yani tulikuwa wawili na kuna ile time Kuna time saa zingine yani mkiwa wawili mnaweza mkataniana kidogo, mkarushiana utani, lakini ukifikiria kwamba yani tayari mic iko off, kumbe kwa bahati mbaya ama bahati mzuri mic ilikuwa on, nikasema jambo ambalo singefaa kuyasema hewani. Hiyo ndo bado huwa najutia sana mpaka sasa, lakini haisu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. It has now been 2 years out of school since I finished doing my journalism course in Eldoret. I'm still out here struggling just like others. I heard that siku hizi tunajiita hustlers. So I'm an hustler struggling to make things right. Currently I have a website and a channel with a Facebook page. So as others wake up in the morning going to school, teach our kids, me I do wake up very early in the morning, run my website and also my Facebook page. I have a page that has 33,000 followers and another one has 23,000 followers and a site. So I do write some news, some celebrity gossips, political news in my website, then people read. Yes, to those who are planning and willing to join journalism school, nina advice moja kwenu. Ni kwamba don't expect a lot, na ujue kwamba what you should know in this field or what you have to understand in this field is that this field has a lot of challenges and don't expect a lot. What makes people maybe, what sometimes do make us to maybe go down ama kuwa wadhaifu ni kwamba unapata mtu kwamba anatarajia pesa kubwa, yani unakwamba unajua, oh, wewe kama mwanahabari baada ya kumaliza masomo utapata kazi haraka, utaandikwa, utakuwa unalipwa mshahara mkubwa. La hasha, sio hivyo. Hapa inataka uwe na moyo ya ukarimu. And tu vile vile kizungu ilisema kwamba patient pays. Usitarajie mengi, ukija ama ukienda kusoma tia bidii, na hapo unafaa kuelewa kwamba pia ni kazi yako ndo litakuandika kazi. Sio vile umepita mtihani, lakini mtihani pia lazima upite. Whatever unafanya ukiwa umejipa, umekuwa committed, hapo ndo utapata kazi. Kukuwa committed wewe ndio hapo utapata kazi. Na lile ambayo pia unafaa kutarajia, advice ni ile tu kwamba ukija masomo ama ukija kusoma, always try to choose your friends. Don't just throw yourself to any company, because the company or environment that you are in is what will determine ukiaccept. Kama umekubali kwamba ni hawa ndio unatembea nao, mihadarati, mambo mara kukua kahaba, italingana na inaanza na marafiki zako ambao unatembea na wao. So always try to be independent when making your decisions. Don't let other company to interfere with your plannings, because ujue ukienda shule ujue kwamba umeenda peke yako, na result zikitoka zinatoka zako mwenyewe. Na pia kazi, kama utakuja kuomba kazi, CV yako ni wewe tu mwenyewe, na kama kulikuwa na mtu anakujua unafanya tabia mbaya mbaya, utakuwa umeumia. So to those who are yet to join and also to those who are there, naweza niwaambie ni kwamba I was once there. I was just like you. I wasn't carried away na mambo ya watu ama marafiki zangu vile walikuwa wananiambia, oh, tufanye hivi, tufanye hivi. Nilikuwa mgumu. And always before you make decision or before you have a bad company or good company, always remember where you come from. Wanafunzi, kama unataka kusoma ama kama unataka kujiunga na hii tasnia ya wanahabari na kwenu nyumbani hamna pesa ama hamna hela, hamna karo, ni kwamba nitakuomba tu uzidi kujitahidi. Unaweza ukatafuta kazi, unaweza ukamaliza kidato cha 4 alafu ukajipa mwaka mmoja utafute hela, ujitafutie karo, uende ukalipe hata kama ni ya muhula ama mihula miwili. Natumai kwamba ukijilipia mihula miwili alafu uende kwa mtu kwamba unaomba usaidizi utapata. Na pia ukifika shuleni usiwe tu pale kwamba unataka tu kusoma na kuomba ama kuitisha pesa nyumbani. Enda pale na utie bidii. Mimi nilikuwa naandika habari nilikuwa nafanya kazi na mwandishi mmoja ambaye kitambo amefanya pale Radio Milele ama Milele FM na akaelekea Ujerumani, Bruce Amani kama unamjua. Nilikuwa namwandikia habari za spoti ama habari ya spoti, alafu mwisho wa mwezi ananilipa kitu kidogo. Sasa hivi ilifanya sikuwa na uwezo wa kuomba pesa nyumbani, ila ilifanya nilikuwa na shughulikia pia wale ambao wako nyumbani, wadogo wangu.
Usikate tamaa, itatimia. Utakuja kuwa mwanahabari mzuri hapa nchini na pia hata Eastern Central Africa. Please don't force your child to pursue a course that you need or that to pursue a course that you love. That is not really good because most of them will pursue, and also most of them have pursued, and once they are done, you find them getting back to school to do their own preferred courses. And hiyo huwa naona kwamba ni kama inaharibu pesa. Kama ungempeleka afanye kitu ambacho anapenda, wakati rahisi wa kutulia, angalau akifanya kozi hiyo na hiyo roho yake yote akiwa mchanga, ajitume hapa uwanjani na pate maisha yake. Juu mara nyingi unapata mtu amefanya kozi yenye alikuwa hataki, alafu unapata kazi pia inamsumbua. Unapata amefanya kozi, akona kazi, lakini the person doesn't have that passion, because passion only comes when you do it ukiipenda. But if or when you are forced to do something, to pursue something that you aren't interested in, you'll no longer have passion. Even if you have a job, you'll just be doing the job for the sake. Ama utakuwa umeiweka just, it is just a by the way, and that is not right.